Tunao wageni wengine wa waheshimiwa wabunge na hawa ni wageni 50 wa Mheshimiwa Angelina Malembeka ambao ni vijana viongozi wa huduma ya mtoto kutoka Compassion International Tanzania, kata ya Misungwi jijini Mwanza, wakiongozwa na ndugu Steven Lumulisha. Karibuni sana, karibuni sana bungeni. Waheshimiwa wabunge.
Tumekuja Dodoma na vijana kwa ajili ya kutembelea bunge kwa ajili ya kuandaa viongozi wa baadaye, na lengo kabisa mahususi ilikuwa ni kuwaleta vijana viongozi ambao wanapatikana katika vituo hivyo vya huduma ya mtoto, na tumewaleta vijana, wamefurahi, wamepata nafasi ya kuingia bungeni, wamejifunza mambo mengi namna ambavyo vikao vya kibunge vinaendeshwa, na sasa wana shauku.
Shirika letu au huduma yetu inahusika na kuwakomboa vijana, kuwatoa kwenye umaskini wa kiakili, kimwili, kijamii na kiroho, kwa maana ya kwamba kuwawezesha kuwa watu wazima wanaojitambua na wanaojitosheleza. Binafsi nimejifunza mambo mengi na shughuli nyingi zinazoendelea hapa bungeni kwa ajili ya mambo ya kiserikali. Kwa kweli tunaona namna wabunge wanavyoweza kutoa hoja mbalimbali, lakini pia kutoa mawazo yao katika hoja ambazo zinakuwa mezani. Nimefurahi kwa kweli na nimejifunza vitu vingi.
Lengo la huduma hii ni kumkomboa mtoto katika nyanja hizo nne, kwa maana ya kiroho, kimwili, kijamii na kiakili. Na katika ziara hii kwa kweli tumefurahi, vijana wetu wamepata fursa ya kuona namna bunge linavyoendeshwa, na vile vile tumejifunza vitu mbalimbali namna organization ya bunge zima. Tumetembezwa ukumbi wa mikutano wa bunge tokea session ya asubuhi, baadaye tukapata fursa ya kutembea viunga vya bunge na kuonyeshwa maeneo mbalimbali ikiwemo bunge la zamani, ukumbi wa Pius Msekwa, tukapata fursa ya kutembelea kantini ya wabunge na maeneo mbalimbali. Kwa kweli kwa ujumla ziara hii imekuwa ni ziara nzuri sana na vijana wamepata fursa nzuri sana ya kujifunza. Na kipekee tu nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Angelina Malembeka, mbunge wa Unguja Kaskazini, kwa namna ambayo ametuhosti na ametupokea na ametupa ushirikiano wote kutokea hatua za awali mpaka sasa. Kwa kweli tunampa shukrani zetu za dhati kama vituo vya huduma ya klasta ya Misungwi, vituo vya mtoto, na kwa kweli Mungu ambariki sana.
Okay, majina naitwa Joseph Balele, ni mratibu kutoka kituo cha Buhongwa. Nimeongozana na uongozi wa YDS kwa maana ya Youth Development Specialist. Tupo katika msafara huu wa vijana mahali hapa. Vijana wamejifunza mambo mengi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuja kwa ajili ya kufundisha uongozi kwa vijana na kuwajengea ujasiri. Kwa hiyo wamejifunza mambo mengi na tunamkaribisha kijana sasa aweze kuzungumza machache.
Tumeungana na vijana wenzangu kuja Dodoma kwa ajili ya kuja kutembelea Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikweli tunafurahi kama vijana tumeweza kufika hapa na tumeweza kujifunza mambo mbalimbali, hasa katika sekta ambazo na jinsi bunge linavyoendeshwa mahali hapa. Kipekee tunapenda kushukuru pia uongozi wa bunge kwa kutupokea. Tumeweza kujifunza mambo mbalimbali, historia ya hapa bungeni, maspika walioweza kupita na kutembezwa kwenye sehemu mbalimbali ambazo zinapatikana hapa bungeni. Kwa tumejifunza mambo mengi, namna program za bunge zinavyoendeshwa, namna ambavyo utaratibu unafuatwa mahali hapa. Kwa tunashukuru sana kwa mapokezi na jinsi ambavyo tumeweza kutritiwa mahali hapa. Tunashukuru sana kama vijana na watoto ambao tumeweza kuhudhuria mahali hapa bungeni.
Binafsi ninapenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu katika ziara hii kwa namna ambayo tumeweza kutembelea hapa na kuweza kujionea shughuli zinavyoendeshwa za serikali pamoja na bunge, na tulichofurahisha ni kwamba serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa katika shughuli za watu. Nimeona shughuli za Wizara ya Afya zikizungumzwa, Wizara ya Maliasili, lakini zikizungumzwa pia na wizara kwa ajili ya wafugaji. Kikubwa ninachopenda kusema kwa ziara hii, sisi vijana wetu ambao tulikuwa tunaangalia namna gani wanakuwa katika masuala ya uongozi, wanajifunza kitu kikubwa kwa namna ambavyo wawakilishi wetu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaendelea kupokea maelekezo na namna ambavyo wanaweza kutekeleza kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anaendelea kuiwezesha serikali na wananchi wake kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa na serikali zinaenda kuwafikia watu wote. Kwa kikubwa katika ziara hii tulichojifunza ni namna ambavyo serikali inafanya kazi zake na namna ambavyo inaendelea kuwekeza katika kuwahudumia wananchi.
Tuko hapa na vijana wetu kwa dhana kubwa ya kujifunza. Wamekuja kujifunza mambo ya uongozi, lakini kuona namna nchi inavyoongozwa na wao pia kupata exposure, na kama vile tunavyojua ni viongozi wa baadaye au wa sasa. Kwa hiyo lengo kuu na dhana kuu ni exposure na pia kuandaa wao kama viongozi na kujifunza namna ya maadili na ya uongozi na nidhamu. Kwa hiyo tunashukuru kwa nafasi hii tumeweza kufika hapa, tumejifunza mengi, tumetembea katika ukumbi wa Msekwa ambao ni ukumbi kabisa wa kimafundisho wa historia ya bunge, ambapo tunaona kwamba ni ukumbi wa kwanza kabisa kuwa unamilikiwa na Bunge la Tanzania, maana hapo awali ilikuwa wanakodisha kumbi mbalimbali. Hivyo basi imekuwa ni siku kuu ambayo imekuwa kwetu na vijana wetu ni yenye fursa kubwa ya kujifunza.